Ni nafasi yako, nafasi yako. Kisha maliza kushiriki, unarudi kwenye nafasi yako, endelea kuomba. Karabasa, kama amedondoka mweke tu mahali pembeni, kama anaweza akasimama ni sawa. Karabasuka.
Tuliokaa kwenye viti, endelea kuomba, endelea kuomba. Nitashukuru pia kama tukitembea haraka kidogo ili tusiende mwendo mrefu. Nisaidieni tu, mnaweza mkatembea wachungaji mkaja mpaka huku mwisho. Ukitembea haraka haraka unaweza ukachukua hata za huku mwisho. Msivuruge mistari, tembea tu haraka haraka. Rubushekerebosaka, kurubushekerebosaka, ndaraboko robosika ntidoruboshanda, rikokorobosandarabasika. Endelea, tulioko huko nyuma, endelea kuomba. Tushikilie nguvu za Mungu zilizoko mahali hapa. Tulioko nyuma, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, tembea tu haraka haraka kidogo. Endelea kuomba. Hata kama unakuja kushiriki, endelea kuomba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed. Nimeomba waanze wachungaji kwanza. Wape nafasi wachungaji wetu na wenzi wao waweze kuja. Naomba mtu anisaidie njia hapo ifunguke waweze kurudi kwenye viti. Naomba msaada hapa, njia ifunguke. Roboshanda rakorobosekerere. Endelea kuomba. Ulioko huko nyuma, endelea tu kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Tutunze huu uwepo, endelea kuomba. Roboshika, roboshika. Naomba wahudumu, naomba wahudumu wanisaidie watu wasianguke peke yao. Na mtu akishakaa vizuri, msisimame zaidi ya mtu mmoja. Asisimame hapo pembeni zaidi ya mtu mmoja. Roboshanda, rokorobosekerere. Endelea, endelea, tembea haraka kidogo. Mtumishi wa Mungu, tembea haraka kidogo. Ukisikia umezidiwa nguvu, kama unaweza hata kupiga magoti, piga magoti, watakusaidia. Usisubiri tu labda uanguke. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Tembea haraka kidogo. Roboshanda. Wale wanaonisaidia, nisaidieni kufungua njia wachungaji waweze kurudi haraka. Nifungulie njia wachungaji wapate mahali pa kurudi haraka. Roboshekerebosika. Rokorobosekereboshandarabasaka. Rebosandarabakori aboshanda. Endelea, endelea tu, endelea. Tembea haraka kidogo.
Zishuke juu yake. Upako uko mahali hapo, upako uko mahali hapo ulipo, upako uko mahali hapo ulipo, upako uko mahali hapo ulipo. Remoshotorobosika repopopokosika ropokosa. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha. Hata ukiwa nyumbani, nena kwa lugha. Ukiwa hapo kazini, nena kwa lugha. Roposaka na masaka, nguvu za Mungu zitapita, zitakusaidia. Utapokea baraka za Bwana, utapokea baraka zinazotoka kwa ajili kwake mfalme mkuu. Roposaka repopopokosika ropopokosika, wala usinyamaze, usinyamaze mtu wa Mungu. Yamkini wewe umekaa, lakini hao wanaokuja kupokea uwe sehemu yao. Wabebe mbele za Mungu, wabebe mbele za Mungu waweze kupokea baraka zao walizokusudiwa. Hizo baraka walizokusudiwa, nguvu za Mungu na ziwashukie, kwa sababu ni baraka alizoachilia Bwana. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ule moto wa Bwana, ule moto wa Bwana, ule moto wa Bwana, ule moto wa Bwana ndani yako, katika maisha yako, katika jina la Yesu. Macho yako ropopopokosika, ndio ropokosaka, nguvu za Mungu kwa ajili yako, nguvu za Mungu kwa ajili yako, baraka za Bwana kwa ajili yako. Upako wa kifalme, upako wa kifalme unaobariki, unaoachilia haki, unaachilia amani. Roposaka, roposaka, roposaka. Wahudumie watu wa Mungu kwa kuweka mbele za Mungu. Wahudumie watu wa Mungu, wapokee baraka za Bwana. Roposaka na masaka katika miili yao, nazipite, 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 nazipite. Roposaka na masaka, ropopokosika mahali penye giza, Bwana ingie kati. Roposaka na masaka, Bwana ingilie kati. Shuka na baraka zako, shuka na baraka zako, shuka na baraka zako. Bariki roho za watu wako, bariki roho zao, bariki roho zao, bariki miili yao, bariki Bwana. Roposaka, ropokoseka, repopopokosika, ropoposika, ropopo. Endelea, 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 endelea kuomba ukiwa hapo ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba unaposhiriki, endelea kuomba. Roposaka, baada ya kushiriki, endelea.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunasogea mbele zako kupitia chakula hichi, kupitia sakramenti hii, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mifumo mipya, mifumo mipya kwenye maisha yetu, kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye huduma, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunasogea mbele zako, mbele za kiti chako cha neema na rehema. Acha litokee jambo, acha mifumo mipya inuke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mbele ya bosha rikanda rabakosika robokokorianda rabakosika, tunaomba mbele zako Bwana, inua mfumo mpya, mifumo mipya kwenye kila eneo, kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye mipango yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katuinulie mfumo mpya roboko shenda rabakosika kwenye kila taasisi, kwenye kila eneo, kwenye kila biashara, mifumo tuliyoizoea kwenye maisha yetu. E Bwana, kupitia sakramenti hii, kupitia chakula hiki cha Bwana, mifumo ya zamani ikavunjike kwa ajili ya mifumo mipya katika taifa, katika taasisi, kwenye taasisi, kwenye kila taasisi. Karabakoshaka, tuinulie wana wa Isakari ambao wataona nini kitupasacho kutenda katika majira haya mapya, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ili kutengeneza mifumo, mifumo kwenye taasisi, mifumo kwenye dini zetu, raboko shanda rabakosika, mifumo kwenye vyuo vya theolojia, mifumo mipya kila eneo, kila kona. Tuinulie vijana wa kike kwa jina la Yesu kwenye kila eneo, watakaosimama kwenye nafasi ya kikuhani na kifalme katika jina la Yesu, ambao hawatatenga ufalme na ukuhani katika jina la Yesu, ili kutengeneza mifumo itakayounganisha ukuhani na ufalme Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shetani sikia, umetukandamiza muda mrefu, lakini majira yamefika na muda ndio huu ambao Bwana anatuinua tena. Anatuinua kama taifa, anatuinua kama nchi, anatuinua kama kanisa, anatuinua iwe kwenye huduma, iwe kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi. Bwana afungue akili zako, ukubali mifumo mipya itakayokupeleka kwenye hatima yako, kwenye hatima yako. Endelea kuomba, usikae kimya, usikae kimya. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Bwana yuko hapa, uwepo wake uko hapa, nguvu zake ziko hapa, damu yake inanena, damu yake inatenda, damu yake inatenda. Ruhusu Bwana akae katikati yako. Rabakoshanda rabakosika, ile mifumo ya zamani, ile tabia, yale mazoea, acha leo yaondoke, acha leo yaondoke. Yale mazoea, ile tabia, acha leo iondoke. O rabakosaka, Bwana tuumbie moyo mpya, Bwana tuumbie nafsi mpya, achilia maarifa ya kimungu kwetu. Karabakoshikiria rabakosaka.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Unapozidi kuja, endelea kuomba, usikae kimya. Tuendelee kushikilia wingu lililoko hapa. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa kutuhudumia siku ya leo. Mungu uliye hai, tunasema asante. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, e Bwana. Asante maana tumetii sauti yako Roho Mtakatifu ya kuidedicate siku ya leo kwa ajili ya kushiriki meza hii takatifu, e Bwana. Tupe kuanza upya na wewe. Tupe kuanza upya na wewe. Tupe kutembea upya na wewe kupitia watumishi wako na watoto wako ambao leo hii wanashiriki, e Bwana. Acha nguvu zako zikadhihirike kwa upya. Karabosa karabashika. Robobobobo. Randorobosika. Rapapapapapa. Ropoko robobobobo. Roboshika. Rikandarabababosaka karaba.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tusaidie wote tulioko mahali hapa.
Yes, Lord.
Asante kwa kipindi kizuri ambacho umetupa cha kutafakari neno lako kwa ajili ya chakula cha Bwana. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa kutusaidia, na neno lako linatuambia Bwana Yesu, kadhalika hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Wewe ndio unatusaidia kuomba inavyotakiwa. Roho Mtakatifu, tupe usemi mmoja yako yapate kusimama katika nchi hii, na sawasawa na neno lako Bwana. Hii sakramenti ituunganishe, sakramenti ibadilishe maisha yetu, itengeneze maisha yetu kwa upya, sawasawa kama Kristo alivyosema, asiyekuwa na shirika nami hayuko pamoja nami. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita kwa kila mmoja, tutakase. Roho Mtakatifu, lete usemi wako kwenye mioyo yetu, lete usemi wako kwenye nafsi zetu, lete usemi wako kwenye nia zetu, kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa mitume, kwa manabii, kwa walimu, kwa maaskofu. Weka usemi umoja kama kanisa katika jina la Yesu. Weka nia ndani yetu, nia ya Kristo ikae ndani yetu, kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kutuhudumia, na usichoke, endelea kuomba. Roho Mtakatifu endelea kutuunganisha kila mahali. Vijana wetu wawe na usemi mmoja kama kanisa la Bwana. Akina mama wote, wanawake wawe na usemi mmoja katika kanisa la Bwana. Wababa wote wawe na usemi mmoja kama kanisa la Bwana. Kanisa lako Bwana likapate kuungana na kusimama katika kweli, katika jina la Yesu.
Ulio kwenye divai, ufahamu mpya, ufahamu mpya, ufahamu mpya wa rohoni, ufahamu mpya wa rohoni, ufahamu mpya wa rohoni, ufahamu mpya kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, kwenye moyo wako. Oh, uweze kutembea kwenye mfumo mpya, kwenye mfumo mpya, uweze kutembea kwenye mfumo mpya, ili elimu ya kwako na usemi wa kwako na lugha ya kwako iwe ya tofauti kwenye wizara mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali, kwenye asasi mbalimbali, kwenye mashirika mbalimbali. Tuone hiyo elimu ya ufalme wa mbinguni, tuone hiyo lugha ya ufalme wa mbinguni, tuone huo usemi wa ufalme wa mbinguni, kwa sababu ya huo uhai, huo uhai, huo uhai, huo uhai. Orobasi, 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 mando, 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 kwa njia ya divai, kwa njia ya divai, kwa njia ya divai, damu yako, huo uhai, huo uhai, huo uhai.
Orobosi, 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 rikarabasaka, rabasaka, rikorobosoko, mandorobosi, rikoriandarasaka, mandorobosi, riandarasika, korabosoko, rikoriandarasaka, rabakuria. E Bwana, tuone huo uhai kwenye ndoa za watu wako, tuone huo uhai e Bwana kwenye familia za watu wako, tuone huo uhai e Bwana, huo uhai e Bwana ndani ya kanisa lako, tuone huo uhai ndani ya kila sekta, kila idara, kila wizara, kila taasisi, kila asasi, tuone huo uhai, tuone kwa sura ya ufalme wa mbinguni, kwa sura ya ufalme wa mbinguni, kwa sura orobosi, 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 rikorobo riko. E Bwana, kwa njia ya neno lako, kwa njia ya divai, kwa njia ya mkate, e Bwana, tuone ukituongoza, ukituadibisha, ukitufundisha katika kila eneo la mfumo e Bwana uliouleta sawa sawa na mapenzi yako. Iringa, tuone Iringa kwa kila wizara, kwa kila taasisi. Orobosaka, rikarabasika, mandorobosika, rikoriandarasaka, orabosoko, rokokosoko, korobosika, rikakasikiriandarasaka, rakokosoko robosika, rikokosikiriandarasika. Tunaangusha, tunaangusha kila ngome na kila fikra iliyopitisha chakula cha mfalme. Umetuona wa Tanzania, asante kwa msimu mwingine, asante.
Bwana akupe akili mpya, Bwana akupe mawazo mapya kwa kile unachokifanya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea mifumo mipya, mawazo mapya, mawazo mapya, mawazo mapya, ufunuo mpya, ufunuo mpya, ufunuo mpya. Karabakoshika kwenye sekta, kwenye idara, ufunuo mpya, ufunuo mpya kwenye kilimo, kwenye siasa, kwenye uchumi, ufunuo mpya, ufunuo mpya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mbele za Bwana, mbele za Bwana. Mungu alete mfumo mpya wa kiuchumi juu ya maisha yako, mfumo mpya wa kiuchumi kwenye taifa letu, mfumo mpya wa kiuchumi kwenye kanisa, mfumo mpya wa kiuchumi kwenye kila tunalolifanya. Asitupite wa Tanzania, asilipite kanisa la Tanzania, asikupite mmoja mmoja, maana haya ni majira mapya. Acha mkate na divai, uimarishe agano letu na Mungu, uimarishe agano letu na nchi, uimarishe agano letu na kanisa katika majira haya mapya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Imarisha agano lako kwa damu ya Yesu, imarisha agano lako kwa mkate, imarisha agano lako kwa damu ya Yesu. Haya ni majira mapya, haya ni majira mapya. Usikae kimya, usikae kimya. Huu ni mfumo mpya, huu ni mfumo mpya. Hii ni fursa Bwana amekupa, hii ni fursa Bwana amekupa kutengeneza jambo jipya juu ya maisha yako, jambo jipya juu ya ndoa yako, jambo jipya juu ya watoto wako, jambo jipya juu ya uchumi wako, jambo jipya juu ya nchi yako, jambo jipya juu ya huduma yako. Hii ni fursa, hii ni fursa, maana nchi inaingia kwenye mfumo mpya. Haya ni majira mapya, haya ni majira mapya, haya ni majira mapya, haya ni majira mapya. Usikae kimya, mkono wa Bwana.
Ufalme wa kikuhani na baraka zako e Bwana ulizoachilia juu yetu watumishi wako ni haki katika taifa letu, ni haki katika taifa letu. Haki katika maisha yetu, haki katika maisha yetu. Haki juu ya maisha yetu, haki katika kanisa lako, haki katika taifa letu, haki katika taifa letu. Mfalme, wewe ni mfalme, mfalme wa haki, mfalme wa haki, mfalme wa haki, mfalme wa haki. Maishani mwetu, maishani mwetu, maishani mwetu, wewe ni mfalme wa amani. Orokosaka, rokokosaka, rokokosaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba mbele za Bwana. Upako wa haki, upako wa haki, upako wa haki, upako wa haki juu ya Tanzania, juu ya Watanzania, juu ya Watanzania, juu ya Watanzania, haki juu ya Tafuta Bwana, Bwana ataonekana. Endelea kuachilia hayo maombi katika jina la Yesu.
Tubadilishe, tupe mwanzo mpya, tupe mwanzo mpya katika majira haya mapya, katika majira haya mapya, tupe mwanzo mpya, tupe usemi mpya, tupe usemi mpya, tupe usemi mpya, tupe kuona kwa upya. Fungua macho yetu tuone, fungua macho yetu tuone, fungua masikio yetu tusikie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu hii na kwa mwili wako maisha yetu yakabadilike, maisha yetu yakabadilike, taifa letu likabadilike, wilaya zetu zikabadilike, mikoa yetu ikabadilike, sekta mbalimbali za uchumi zikabadilike. Pokea uhuru wako, pokea ushindi wako. Oromo shakarababa, riamo sekerebo, rapako robosika, robobobobo. Asante Bwana Yesu, kwa damu yako nira zinavunjika, kwa damu yako kamba zinakatika, kwa damu yako watu wanawekwa huru, kwa damu yako macho yanafunguka, kwa damu yako masikio yanafunguka, kwa damu yako wanapokea usemi mpya, kwa damu yako nguvu ya umoja inaingia. Tutania mamoja, tutaongea lugha ya kwako, tutaongea lugha moja. Orobosa karabababa, rienderebos, yerebosika, rapako robobobobo, reposoko robobobobo, rabashandaraboria babababo, ribobobobobos, karabababababababos.
Rapokosaka. Asante Yesu Kristo, asante maisha yetu.
Yes.
Damu ya Yesu ambayo tumekunywa na mwili wake ambaye tumekula, naomba ituponye kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uponyaji ipite kwenye miili yetu. Damu ya Yesu ikakuponye kila eneo unalokuwa unaumwa. Damu ya Yesu na ikuponye, na ikuponye maeneo yote kwenye mwili wako. Damu ya Yesu na ipite ndani yako. Jina lake linaponya. Amini, hiyo damu ya Yesu inakuponya. Pita kama, endelea kuomba, endelea kuomba. Ile damu ya msalaba ndio inayokuponya, inakuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea huo uponyaji, pokea hiyo damu ya Yesu inayopita kwenye mwili wako. Hiyo unayokunywa sio damu ya kawaida, hiyo ni damu ya Yesu, sio damu ya chochote, ni damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani, aliyetolewa kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu na ipite kwenye nafsi yako, na ipite kwenye roho yako, na ipite kwenye mwili wako, na ipite kwenye miguu yako, na ipite kwenye mikono yako, na ipite kwenye tumbo lako, na ipite kwenye unayoishiriki na ambayo umeshaishiriki, inaendelea kukuponya na kukuweka huru popote ulipo, popote ulipo, damu ya Yesu inakuponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, hata wewe ambao umeshashiriki tayari, usinyamaze, endelea kuomba. Hii ndio wakati mzuri. Damu ya Yesu inapita kwako, ndani yako inakuponya, haikuachi hata kama una madhaifu kiasi gani, yenyewe kazi yake ni kukuponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uponyaji wako. Asante kwa sababu ya kushiriki chakula Bwana. Asante kwa ajili ya ushirika huu, ushirika ambao tumefanyika Bwana. Ile damu inayopita ndani inaendelea kukuweka huru na kukuponya kabisa. Damu ya Yesu inapita kwenye nywele, inapita kwenye miguu yako, inapita kwenye mishipa yako, inapita kwenye tumbo lako, inapita kwenye kifua, inapita kwenye mgongo, inapita kila eneo, inakuponya. Amini kwamba umeshapona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu tuhudumie. Roho Mtakatifu ambao unatufundisha namna ya kuomba, kadhalika hatujui kuomba, endelea kutuhudumia Roho Mtakatifu. Shuka mahali hapa utuhudumie, shuka mahali hapa upite kila eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uponyaji wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ziko nguvu za Mungu mahali hapa. Hata kama umekuja unaogopa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kukuhudumia.
Wale mnaotusikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya YouTube, hili ni wakati wako wa kufanya agano kwenye mfumo mpya, kwa sadaka yako, kwa mkate na divai, kwa mkate na divai. Maana haya ni majira mapya, maana haya ni majira mapya. Mifumo ya dunia itabadilika, mifumo ya kanisa itabadilika, mifumo ya nchi itabadilika. Acha tuingie majira mapya kwa mkate na divai, Kama Abraham, na tutapewa jina jipya. Maana baada ya mkate na divai na kutoa fungu la 10, alipewa jina jipya, alipewa ahadi, alifanya agano. Acha tufanye agano na Bwana kwenye msimu wa majira mapya. Acha tufanye agano kwa damu ya Yesu. Acha tufanye agano kwa damu ya Yesu ili kuimarisha agano letu kwa upya. Tuishi pamoja na Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea, ombea familia yako, ombea kazi yako, ombea biashara yako. Haya ni majira mapya. Ombea huduma yako. Haya ni majira mapya. Lazima kupata neno la ufunuo, lazima kupata neno la maarifa kwenye lango la majira mapya, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Ni Bwana hodari, hodari wa vita. Aingie amiliki kwenye mifumo yote ya kisekta, aingie amiliki kwenye biashara, aingie ya kwamba ninyi ni hekalu la Bwana. Acha mifumo mipya itengenezwe ndani yetu. Raba koshaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinatengenezwa ndani yako. Fikra zako zinabadilishwa, kuwaza kwako kunabadilishwa, kutembea kwako kunabadilishwa, mwenendo wako unabadilishwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Paza sauti yako, mshukuru Mungu kwa maana ametenda katika maisha yako.
Na wahudumu wote
Maana umetugusa, umetupa ufahamu mpya, umefungua macho yetu, umefungua masikio yetu, umetugusa kwa upya, umetupa upako mpya, unafungua tena uwezo wa kulielewa neno lako. Asante kwa ajili ya damu, asante kwa ajili ya damu. Endelea kupaza sauti yako, mshukuru Roho Mtakatifu kwa kile ambacho amekitenda maishani mwako. Asante kwa maana umetuweka huru. Asante kwa maana kamba zote zimekatika. Asante kwa maana minyororo ya yule adui ambayo ilitufunga kwa muda mrefu ikatuzuia tusiweze kuingia katika mwanzo wetu mpya, tusiweze kuingia katika majira mapya, kamba hizo zimekatika. Asante maana umetuingiza katika majira mapya. Asante maana umeingiza nchi yetu kwenye majira mapya. Asante maana umeingiza familia zetu kwenye majira mapya. Umeingiza huduma zetu kwenye majira mapya. E Mungu tunakuinua. E Mungu tunakutukuza. E Mungu tunalihimidi jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mfalme wa utukufu. Wewe ni mfalme wa utukufu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu aingie. Asante kwa damu ya pale Kalvari, maana kwa kumwagika damu yako leo macho yetu yamefunguliwa. Leo tumepokea upako mpya. Leo tumepokea ufahamu mpya. Leo tumepokea ushindi wetu. Orobosa karabashiko robobobobo rapasa karabababo ribosekerebo riandarabababo. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, maana yeye ni mwema, fadhili zake ni kuu na zinadumu milele. Oroboshika rabababo